Kulingana na kizazi tulicho nacho ama kizazi kilichopo, kutengeneza kizazi kitakachoishi kwa haki, kitakachoishi kwa kutenda mema, basi unakuta ni shida kubwa mno, na watu hawaamini kulingana kwamba amekuta labda mamake anadanganya, babake anadanganya, mjomba wake anadanganya, au mamake anachepuka, babake anachepuka, sijui mjomba wake anafanya hivi. Kwa mtu anapoishi vibaya vibaya, au nani yake anatoa rushwa. Kwa hiyo kukuta watu wa staili hiyo, na wewe umezaliwa humo, alafu ukamwambia inawezekana kuishi kwa haki, unakuta ni ngumu kabisa. Mtu hawezi amini kama anaweza akaishi kwa haki. Mimi nikwambie inawezekana. Kwa nini walimuua Yesu? Yesu naye alikuta kizazi kilichoharibika, kimebomoka kimaadili, hakifai kabisa. Aliona aje tu duniani angalau amsaidie mwanadamu kwamba inawezekana kuishi kwa usahihi, kwa sababu hata Mafarisayo walichoamua kukifanya nao wakawa umo umo wamechochola, ni kuchuma sadaka za watu tu na kujaza matumbo yao, wakienda kwenye nyumba za wajane, basi ni kusali sala ndefu kabisa. Mwenyezi Mungu nimekuja, sala ndefu. Mafarisayo wanafiki. Kwa Yesu alikuja kuvunja vunja mifumo yote ya watu wote walioamua kuishi kinyume cha mfumo wa Mungu. Sasa ukiwaambia watu kwamba inawezekana kabisa kuishi kwa haki, mtu hawezi kuamini hata kidogo. Na Yesu ukisoma Yohana 7, ukisoma Yohana 9, pana mabishano pale. Watu walioamini ama wanaoamini wanamwambia Yesu, una pepo. Anaambia mimi sina pepo. Ah, hapana, hapana, una pepo. Sijui nini. Mabishano makubwa kabisa ya Yesu pamoja na watu aliowakuta Mafarisayo, Masadukayo, mabishano makubwa. Unajifanya wewe mwenye haki, unajifanya wewe ni nani eh? Yaani wewe unasema Ibrahimu angalikuwako, wewe ulikuwako, wewe ni nani? Usijue kabisa kwamba roho ya kutenda mema iko hata kabla ya mtu kuwako, na ndio maana mtu akikwambia na alikuwako, ina maana mema yenyewe yako kabla ya. Nikwambie kwamba kubomoa kizazi kiovu na kukijenga kizazi kitakachokuwa na mawazo mema ama mawazo sahihi juu ya mtu mwingine ni kazi kubwa mno, na ndio maana kuna kupoteza uhai, kuna kupoteza maisha yetu, kuna kupoteza utu wetu. Mtu atakutukana vyovyote vile awezavyo, umerukwa na akili, sio wa kwanza sisi. Unaona kabisa wenzetu huko nyuma walitukanwa, akina Paulo, yani vilikuwa kama vikaragosi tu vinavyochekesha, kina Stefano unakuta ni kama vitu vya ajabu ajabu, lakini mkisoma kizazi hiki mnaona wala walikuwa watu, ila sio hawa. Hawa wanajifanya wanajidai wao ni wao. Hapana ndugu, ukuta mtu anapiga kelele kabisa, yani wewe unajidai ndo mwenye haki sana kuliko wengine eh? Wewe ni mtu gani unakosoa kila kitu? Jiulize kwa Yesu. Haya, Yesu alikuwa ni mwana wa Adamu, usijifananishe na Yesu mwana wa Adamu. Mwangalie Paulo alifanya nini. Unakuta wote walikuwa wanakuja kuvunja mifumo iliyozoeleka, mifumo mibaya iliyozoeleka kuishi ama kufanyika kinyume cha ubinadamu ambao Mungu anataka. Mimi nikwambie kwamba tumekusudia kwa maumivu makali kwa vyovyote vile, kwa sababu hata mimi sijazoea kuishi kwenye uongo, sijazoea kuishi kwenye unafiki. Tena we mnafiki, afadhali ukae mbali kabisa kuliko useme tunakupenda alafu ukitoka hapo ni muongo. Yaani we kaa mbali, afadhali usiseme neno lolote kwamba yani mimi nakupenda sana, unajua nawaheshimu sana eh? Yaani we kaa mbali, haina haja hata ya kupongeza wewe, nyosha maelezo moja kwa moja, yani siwapendi mfululizo, kuliko ukawa unasema yani si tunawaelewa sana mtumishi, yani we kote kote upo. Afadhali mtu aliyekaa kimya, unajua kabisa, afadhali adui anayeongea na kutukana moja kwa moja, unajua huyu ni Kasonadi anaongea, huyu ni nani, afadhali kuliko wewe ambaye umekaa kimya unakuja unapongeza kinafiki. Hiyo hapana, hapana. Afadhali muwe watu wawili mlioamua kuishi kwa haki kuliko muwe 1,000 alafu waovu. Hapo katikati pana fitina, pana unafiki, pana uzinzi, pana ufilaji, pana chuki, Pana vitu yaani vitu vingi tu, uzinzi na matamaa mabaya ya hovyo hovyo. Leo hii mtu hawezi haamini kama hawezi kuishi bila jinsia nyingine, haamini. Hata mimi tu nilipokuwa shule sekondari, nilivyokuwa naishi kwa mfumo ule niliokuwa naishi nao, watu hawakuamini. Kuna wengine kabisa vijana waliniambia we ni mgonjwa, na mimi nikasema ndio, ni mgonjwa, ni mgonjwa kwa mambo ya dunia, lakini kwa Mungu ni mzima sana.